Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, hamjambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Habari mbaya zaidi kuhusu kiongozi wa mrengo wa upinzani Tundu Lissu imeweza kuachiliwa kutoka gereza aliko kwa sasa kwa zaidi ya miezi 9 Ukonga, na habari hii mbaya imeweza kutetemesha ardhi ya Tanzania mzima. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Naomba kusoma chapisho hili ambalo linaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia sasa hivi. Sasa kulingana na chapisho hili vile unavyotazama hewani, linasema ya kwamba vile unavyotazama chapisho hili limeweza kuandika Dorothy Semu, mazingira kumtembelea Lissu ni magumu. Yaani Dorothy Semu amethibitisha habari mbaya zaidi kutoka gerezani Ukonga kwamba mazingira ya kumtembelea Lissu ni magumu tena zaidi. Kabla nisome kwa undani, nashukuru kwa wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapo chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Naomba kusoma vile chapisho hili la Nipashe linasema. Kumtembelea Lissu, hayo sasa ni matamshi ya Dorothy. Kumtembelea Lissu mazingira ni magumu hadi sasa. Kule aliko ni mahali ambapo pana ulinzi mkali zaidi na hata utaratibu wa kumuona ni mgumu, vizuizi ni vingi. Mimi niliwahi kwenda mahakamani lakini nilirudishwa na askari kibao. Nilitishiwa na hatimaye kufukuzwa kabisa. Lakini pia nilimtembelea gerezani, napo nilinyimwa kumuona na kufukuzwa. Hakuna mfumo sahihi wa kwenda kumuona mwenzetu, lakini tunafuatilia kwa karibu kinachoendelea kwa Lissu. Mifumo inayotumika sio mzuri. Mnaingia kwenye kesi, mara mnahesabiwa, mara huyu anaruhusiwa, mwingine anazuiliwa. Hatukutakiwa kufika huko. Masuala ya kutishiwa hayaleti picha nzuri wakati unakuta umeenda kama kiongozi wa chama cha kisiasa na lengo ni moja tu, kumuunga mkono, kuonesha umoja kwenye mazingira anayopitia na sio kupambana na polisi. Kauli ya kiongozi Dorothy Semu katika mazungumzo yake na Nipashe. Sasa mazingira ambayo Tundu Lissu anapitia kwa sasa ni tofauti ikilinganishwa na vile wengi wanaelewa kufikia sasa hivi. Tundu Lissu amezuiliwa zaidi ya miezi 9, lakini ukienda kumuona gerezani Ukonga, habari mbaya ambazo zinaanza kuwasilishwa ama kuachiliwa ni kwamba huwezi kumuona hata ukimtembelea kule gerezani, huwezi kumuona. Mara watu wanafukuzwa, mara vizuizi ni vingi, kumfikia ni ngumu, jambo ambalo limeleta changamoto za hapa na pale. Ikumbuke kwamba hii sio mara ya kwanza habari za aina hii kutolewa. Ikumbukwe kuna wakati wakili wake wa Tundu Lissu mwenyewe ambaye anaitwa Gaston Galubindi alisema ya kwamba yeye alienda gerezani ili kumjulia hali na kuzungumza na yeye, na kwa sababu katika mahakama unaruhusiwa kama wewe ni wakili na yule ambaye ni mshtakiwa, mnakuwa na kikao cha faragha, yaani mnakaa mahali ambapo watu hawawezi kuyasikia yale ambayo mnazungumza. Lakini wakili wa Tundu Lissu Gaston akaweza kutoa siri kwamba Kule gerezani Ukonga aliko, huwezi kuwa na kikao cha faragha na mteja wako ambaye ni Tundu Lissu kwa sababu hawakuruhusiwa. Anapozungumza na Tundu Lissu, jeshi la polisi ama askari wale wa magereza wako hapo wanategea ni kipi ambacho mnazungumza. Yaani hakuna freedom, uhuru wa kujieleza, kuwa na kikao cha faraghani, kuzungumza hapa na pale, mipango, tunafanya hivi na hivi, ushahidi ni huu, ni huu. Lakini sasa askari wa magereza hawawezi kuondoka, lazima watategea kila jambo lile ambalo mnaenda kuwasiliana. Kumaanisha Tundu Lissu mazingira anayoyapitia sasa hivi ni magumu ikilinganishwa na vile alivyopitia mwaka wa 2012 wakati alikuwa gerezani. Tena wakati huo hata Krismasi iliweza kumkuta akiwa kwa gereza wakati huo. Na sasa historia, ndio maana wazungu wakasema ya kwamba history repeats itself. Na sasa hivi amesherekea msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya akiwa gerezani kwa takriban miaka sasa hivi 13 hapo kama sijakosea, yes. Kwa hivyo Tundu Lissu amepitia mazingira ambayo ni mabaya, ambayo ni magumu kufikia sasa. Tundu Lissu anazuiliwa kwa kosa la uhaini. Uhaini Tanzania ni kifo, hamna dhamana ukipatikana na kosa hilo. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo ni anaandamwa kwa sababu ya siasa, ndio maana akazuiliwa kuwania kiti cha urais katika uchaguzi uliopita wa 29 Oktoba mwaka huu 2025. Sasa hivi anapitia mengi, na sasa hivi mrengo wa upinzani unaendelea kusisitiza na kupisha kuhakikisha ya kwamba Tundu Lissu ameachiliwa. Ndio maana tumeshuhudia hata mataifa mengine yameweza kutuma ujumbe kuelekea Tanzania, Tundu Lissu aweze kuachiliwa huru na aweze kukubaliwa kuonana na familia yake, aachiliwe bila sharti lolote na aweze kukabidhiwa huduma za matibabu mara moja. Lakini serikali ya Samia Suluhu Hassan imekataa kwamba haiwezi kumwachilia Tundu Lissu, na amemaliza zaidi ya siku 100 bila kufikishwa mahakamani, kumaanisha hamna ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo Tundu Lissu hali yake inahitaji kushughulikiwa vilivyo. Lakini habari njema ni kwamba Tundu Lissu ameweza kuteuliwa kuwa miongoni mwa wale ambao watawania tuzo ya Nobel, kwa sababu yeye amekuwa akipigania haki na demokrasia nchini Tanzania, na tunamwombea aweze kushinda tuzo hiyo ambayo ameweza kuteuliwa, kando na ile tuzo ambayo rais wa sasa Samia Suluhu Hassan ameweza kuteuliwa kuwania ya kuwa kiongozi mbaya zaidi duniani. Kwa hivyo mabadiliko ya kisiasa yanaendelea kushuhudiwa nchini Tanzania. What do you think? Mazingira ambayo anayoyapitia Tundu Lissu yanastahili kuangaliliwa na mataifa mengine kwa sababu imeshindikana Tanzania? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini nakuomba tu unapoendelea kutazama, ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze, tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, na huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya baraka. Na wewe ambaye umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Asanteni sana, na wewe barikiwa kwa kutii ombi langu. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili wakati wowote tunapoweka kanda utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Mwakenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.